Mimi naitwa Dawa Omari Abdalla, ni mwanachama wa Yanga Da African. Leo tulikuwa ni siku ya wananchi Tanzania mzima, kuanzia jana usiku uwanja wa African Dar es Salaam. Yanga imejaza uwanja toka kuanzia usiku na Mafia tumejaza barabara toka kuanzia saa 12 asubuhi. Tulianza msafara sehemu moja inaitwa Soko Mjinga, tulipita Kichangachui, tukatokea Bondeni Pwani, tukatokea round about, tukaenda hospitali kwa uchangiaji wa damu, na tumechangia damu ipasavyo, sio kama wale makolo. Tumechangia damu mpaka hospitali, watoaji damu wamechoka, chupa zimekwisha kwa kuchangia Yanga. Sisi ni Yanga bwana, tuna damu kupita kiasi, tuna uchangiaji wa damu kwa sababu tunajiamini na tuko mashababu. Chupa zote leo zimeisha. Tumetoka tukaenda kufungua tawi letu la Yanga, tuna ofisi yetu pale tunajenga, tuna frame kama sita hivi na tuna tawi na tumefungua tawi leo sehemu moja inaitwa Mianzini Msufini.
Wananchi, Yanga haiboi wala haipoi.
Sasa sisi kama Yanga tunataka wanasimba watuoneshe sehemu moja tu ya tawi lao moja tu, sio mashina. Tunataka tawi moja tu la Yanga, la Simba watuoneshe wapi wamefungua, lakini sisi tuna tawi tunajulikana mpaka wapi?
Wananchi wanaendelea, wananchi kuingia katika ukumbi huu tafadhali.
Jangwani. Kama Mafia kuna tawi la Yanga, lakini Simba wana vijiwe.
Yanga haiboi wala haipoi.
Ushauri wangu wasifanye mambo ya kihuni, wafungue tawi ili wajulikane.
Ratiba yetu sisi ni kuangalia mambo yanayoendelea. Sasa hivi wanacheza wazee, Yanga haipoi na mpaka sasa hivi huko tunaongoza
Hata hao wanaoshabikia Msimbazi wanaokubali kufa wanakubali kufa kwa kuwa wana tawi, wao wana vishina.
sana.
Wale waganga wa kienyeji wasitusumbue sisi Yanga.
Ambaye yuko mtaani, pigieni simu.
Kwa jina naitwa Chabala Mohamed, ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa tawi la Yanga Mafia. Leo ni siku kubwa sana, siku ambayo adhimu, ni kwa sisi naweza kusema kama ni sikukuu yetu. Kwa upande wa Mafia tulianza muda saa 12, lakini vibe ilikuwa ni nzito sana. Tumebahatika kufungua vijiwe, lakini pia tulikwenda kufanya huduma ya jamii, tuliingia hospitali, tumemwaga damu nyingi sana mpaka wenyewe madaktari wamechanganyikiwa, mpaka watu wakafika hatua wamewashinda kuwatoa wao. Maana sisi sio kama wale wenzetu, zimejaa tele. Lakini pia tulikwenda katika eneo letu ambalo sisi Yanga sio maskini, tuna eneo letu wenyewe tumenunua na sasa tushaanza kutengeneza fremu. Kwa hiyo tulikwenda tuwachukua wananchi kuwapeleka kuwaonyesha ile imara yao, maana leo mimi nipo, kesho sipo. Wameliona, wamefurahi na wameridhika sana. Lakini tukitoka hapo sasa tumeingia kwenye ukumbi wetu, na muda huu sasa hivi watu wanakuwa chakula mpaka wenyewe wanakimbia, yani mpaka cha kusaza. Sio kama wale wenzetu wakigombania sambusa, hapana. Sisi hatuwezi kugombania sambusa, sisi ni mabingwa bwana, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara tele. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sisi leo na mpaka sasa hivi ndani ninavyozungumza hivi watu wanakula, wanakunywa, wanasaza, na leo mpaka asubuhi hapa sio jambo, sio dogo, ni jambo kubwa, ni jambo zito.
Kwa majina anaitwa Sadi Sadiki, ni mwanachama wa Yanga tawi la Yanga Mafia. Bwana, siku ya leo ni siku azimu sana katika sikukuu zote za mwananchi. Naamini leo imefana kuanzia Mafia Tanzania mzima kwa ujumla, tofauti na wale wenzetu Makolo. Makolo juzi hapa amefanya sherehe, nasikia mpaka vyakula wamegombea, wamelalamika, pesa walizotoa ni nyingi, lakini chakula ni kidogo. Lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah, kwa siku ya leo viongozi wetu akiwemo Bwana Chabala, mwenyekiti wa hamasa, wamefanya jambo kubwa sana. Chakula tumekula kama alivyotangulia mwenzangu hapa, mpaka wanatangaza bado hivyo vyakula vya kutosha, tumekula tumeridhika. Tumezunguka Mafia yote, tumeenda kutoa damu, damu ya kumwaga, tumeenda kuangalia jengo letu kule, ofisi ya tawi Mafia iko vizuri, viongozi wetu kwa jumla wamefanya vizuri, nashukuru Mungu. Na sasa hivi tuendelee tu tunaenda zetu kuangalia sherehe shamra shamra na ndelemo hapo ndani. Ukumbi umejaa, ukumbi hautoshi. Mwakani Samira aongeze ukumbi, akodi uwanja au aongeze ukumbi wa kutosha. Asante sana.
Leo ni siku ya kilele cha siku ya mwananchi. Wanayanga tumelifanya hapa kwenye kisiwa chetu kama tawi la Yanga Mafia. Tulifanya paredi la kiwilaya kabisa. Tulianza pale Soko Mjinga saa 12 na tukauzunguka mji wote wa Mafia au Kilindoni. Baada ya hapo tukaenda pale kulipa kutoa hisani pale kwa ndugu zetu hospitali kubwa. Tulikwenda kutoa damu pale wapatazo chupa 20 au 20 plus tulifanya pale kwa ajili ya ndugu zetu ambao wenye mahitaji ya damu.
Tumechangia pale. Baada ya pale tukarudi kwenye eneo letu la kiwanja ambacho kipo kule Chiko au Vunjanazi. Kuna ofisi zetu ambapo pale tunatarajia kujenga. Tukapitisha lambilambi kidogo kwa ajili ya ofisi. Baada ya kumaliza zoezi pale ndio tumekuja tumerudia huko, tumetoka na paredi letu. Tulipofika katika kiwanja chetu pale tukafanyia harambee ili tuchangishane juu ya ofisi zetu ambazo tunatarajia kujenga pale. Baada ya kumaliza zoezi pale, paredi letu likatoka pale na umma wa watu.
Amri tafadhali, amri tafadhali, amri tafadhali.
Maana kulikuwa na kadamnasi ya watu pale ambayo haijawahi kuonekana katika matamasha madogo madogo au paredi zenyewe ndogo ndogo.
Naomba yeyote ambaye anajua hapa, kwa sababu Yanga wako makini, hawatoi chakula, hawatoi vinywaji mpaka kuponi mwananchi, na wewe una kuponi za wananchi wengi sana.
Tulifanya paredi la kiwilaya kabisa, na kulikuwa na kadamnasi ya watu pale. Tulikuwa nao pale kutoka pale, kama ulikuwepo au watu walikuwepo waliona jinsi gani tuliandaa paredi na la
Amri tafadhali, amri tafadhali, amri tafadhali, tusiwakaraishe wananchi. Una kuponi zao, na naomba popote mwananchi anasikia apigie simu amri, wananchi wako hapa chini waweze chakula.
kiuweledi kabisa, na hamasa kubwa ambayo tulishirikiana mimi na huyu na wengine wanakamati wengine ambao hawapo hapa.
Studio tuendelee kuwaburudisha wananchi.
Baada ya pale tulipotoka pale kwenye harambee yetu, paredi yetu tukaanza tena pale na kuja kumalizia hapa kwa Samira. Kwa hiyo hapa tutakula, tutakunywa, kisha tutaangalia mechi pamoja hapa ndani humu. Alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Kwa hiyo zoezi letu kwa leo tutakuja kutamatika hapa baada ya kuangalia mechi. Sasa hivi hapa tunapoongea mimi na wewe, kuna watu ndani wanapata chakula kama unavyoona watu wanaingia, wengine wanatoka huko wanaenda kupata chakula, vinywaji, tunasherehekea pamoja. Kitu ambacho tunachokifanya tumeandaa hii kwa sababu tukaona Yanga wote tukutane pamoja, wengine tujuane tusijuane, na tufanye kitu cha pamoja.
Wananchi tunazidi kuwakaribisha, unayeingia naomba uende kwenye chakula, unayeingia naomba uende kwenye chakula, naomba uende kama una kuponi, nenda kwenye chakula, toroka, nenda kwenye chakula.
Na ina faida kwa upande wetu kwa namna moja au nyingine. Hapa hili tamasha tumefanya, lakini chochote kitachobaki inawezekana tukaenda kwenye ofisi zetu tukaenda step nyingine, maana tumeanza tu kwenye foundation au msingi.
Unajua hii ni muda wake, nenda kwenye chakula kabisa, usipoteze muda.
Kwa hiyo mabaki yote ambayo tutabakia nayo hapa, lengo letu kubwa sherehe hii ni kule ofisini kwetu kule.
Toa kuponi yako, kabidhi kuponi uweze kupata chakula chako na vinywaji.
Kwa hiyo baada ya bajeti yetu ya vyakula, kila kitu kitachobaki, kitachosalia, wenyewe wanasema kitachosalia tutakipeleka kule kwenye ofisi zetu.
Tunaomba tafadhali wananchi mnaoingia mwende kwenye chakula kabisa. Sisi hatutaiana. Ni sambusa, sambusa za viazi, yaani hata samaki wameshindwa kuuza.
Hiko ndio kitu ambacho tumeplan kufanya leo, na hii tamasha yetu au parade yetu itaisha hapa saa 2 au saa 4 baada ya kuangalia mechi yetu ya Yanga na Bandari ya Kenya. Ni hayo.
Karibu sana.
Na mtangazaji, kama ulivyoona parade, wanachama wapenzi walivyojitokeza kwa wingi juu ya paredi letu hili, watoto na wadogo na wazee tulivyojumuika nao kwenye msafara na safari yote tuliyozungumza mjini ya hapa mjini kwetu Kilindoni.
Hii ndio Samira bwana, ukumbi wa Hiari.
Watu walijitokeza kwa wingi tena kwa hamasa kubwa na bashasha usoni mwao juu ya hii paredi yao. Ni ishara kwamba wanafurahia tunachokifanya, na hii ni kawaida kila mwaka, kila Yanga Day huwa tunafanya hii ili kuwa pamoja na wenzetu kufurahi, siku ya mwananchi, kufurahi na wenzetu, kujoin together ili mambo mengine yaende, kutengeneza upendo, furaha na mshikamano wana Yanga wote. Kama wewe mwenyewe unavyoona mpaka watoto wadogo hawa wako hapa na wengine tulikuwa nao kwenye msafara.
Ndugu wananchi, leo siku ya Mwananchi Day tumefanya matukio makubwa sana katika kisiwa cha Mafia. Katika kisiwa cha Mafia wananchi wamejitokeza kwa kiasi kikubwa sana. Tumeweza kufanya huduma ya kutoa damu mpaka hospitali ya wilaya imepungukiwa chupa. Damu zilizopatikana ni chupa zisizopungua 62. Lakini haitoshi, wananchi wamekwenda katika kiwanja chao ambacho wamenunua kiwanja kwa ajili ya kujenga ofisi za biashara, takriban ofisi 8, lakini kiwanja ni kikubwa kilichopungua square mita 300. Pamoja na majukumu yote hayo, wananchi wameenda kuzindua tawi ambalo lipo Kichangachui. Wananchi wameenda kuzindua tawi ambalo liko Bondeni Pwani. Wananchi wameenda pia katika soko la huduma za wananchi linalotambulikana kama soko Mjinga, liko katika kitongoji cha Kurungeni. Hakika siku ya mwananchi katika kisiwa cha Mafia imefana sana sana sana. Na jioni ya leo tuko katika hoteli ya Samira Dance and Smile. Tutakuwepo hapa mpaka saa 8 za usiku kuhakikisha kwamba tunaona matukio yote ya kitaifa katika kisiwa chetu. Ninayezungumza ni mwenyekiti wa hamasa Mwalimu Maswi Samuel Maswi katika kisiwa hiki cha Mafia, kuhakikisha hamasa kubwa imefanyika kuhakikisha Wananchi Day inaweza kufanyika. Tawi letu limefanya kazi kubwa na linaendelea kufanya huduma za jamii, na tunaweza kuhakikisha kwamba kila mwananchi Iwe kisiwa cha Jibondo, kisiwa cha Chole, kisiwa cha Nyororo, kisiwa cha Chole, wote wamekusanyika katika kisiwa kikubwa cha halmashauri ya wilaya ya Mafia. Wananchi wa Yanga ambao ndio tegemeo, kazi yetu ni moja tu, kuwapiga utosini, na tutahakikisha mwaka huu watajikuna. Siwataji kwa majina, wanajijua, watajikuna na wataendelea kujikuna. Wananchi.